Karibu Tuzo Online.
Mimi nimejitokeza kuwaweka wazi washabiki na wanachama duniani kote ambao wana mapenzi ya dhati na Simba. Mimi kwanza, kuna kundi la wahuni, wasaliti na wanaohujumu Simba, wanaoihujumu Simba ambao wako kwa ajili ya maslahi yao binafsi, sio kwa kuitetea Simba. Hawana mapenzi yoyote na Simba, ni wasaliti tu ambao wana mkono mkubwa katika kuidondosha klabu ya Simba kuliko hao viongozi ambao tunawalalamikia. Leo tumetokeza hapo, tunaeleza ule ukweli. Sisi tuna mapenzi ya dhati na tunaumia. Na unajua waandishi, kuna wengine wako wanyonge ambao ni wapenzi na washabiki wa Simba, lakini wanashindwa kuongea. Wanatutegemea watu kama sisi ambao tuwafikishie ujumbe, hawapati fursa hii. Kwa hiyo tunawatetea wanyonge pia ambao wanaipenda Simba yao kwa dhati na wanaumia, lakini kuna washenzi hao wengine ambao ni wasaliti, wanaihujumu Simba yetu. Na wataja, kuna daktari anajiita daktari wa mchongo, kuna GB 64, kuna Mnandi na baadhi ya wengine. Yaani hata nasikia aibu kuwataja, nasikia aibu, wasaliti wakubwa wa Simba. Sasa mimi leo naweka kila kitu wazi,
Lete baba, lete baba.
na kama jipu nalilipua.
Lete baba.
Mimi niliungwa kwenye grupu ya Simba Influencers Real. Nisikilizeni wa Tanzania na washabiki wa Simba duniani kote, huo ndio ukweli, na leo nauweka wazi, mwenyekiti, nauweka wazi.
Mwaga baba, mwaga mwaga. Mwaga mwaga.
Nilivyojiungwa kwenye grupu ya Simba Influencers, nikaenda kwenye group information nione, je, kuna watu wangapi ambao wako kwenye hiyo grupu. Nikaona kuna wengine ni machawa kwenye grupu. Awali ya yote nikatuma message ya kwanza kwa huyu daktari wa mchongo, mnafiki mkubwa, kwamba wewe umeniunga kwenye grupu lakini mimi nimenyoka. Mimi siko kama leo wewe utazungumza hicho, kesho utazungumza hicho kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Mimi siko hivyo. Hiyo message ya kwanza nikaituma kwenye group. Baadaye nikatuma message ya pili kwamba kwenye hiyo grupu nilivyoona kuna machawa, wakaanza kuniambia kwamba Muhindi, kwa nini unasema kuna machawa? Unajua kuwa machawa sio kwamba labda unalipiwa nauli au unapewa hela. Unaweza kuwa chawa ukatumika kwa kuidhoofisha Simba, au unatumika na upande wa pili, lakini huwezi kufanya hilo bila kuwa na maslahi yako binafsi. Baada ya hapo wakaniondoa kwenye grupu. Baadaye kuniondoa kwenye grupu, admin alikuwa huyu mnafiki huyu mtapeli huyu
Nani huyo?
Dr. Mo, anajiita Dr. Mchongo, hata vyeti hana. Nikampigia simu nikaambia, kwa nini umeniondoa kwenye grupu? Kwa vile nimeandika hayo?
Basi bana Muhindi, usiwe na wasiwasi, nitakuunga. Kaniunga tena kwenye grupu. Alivyoniunga kwenye grupu ikaja message kwamba kuna mkutano wa mainfluencer kesho saa 5, atakayekuja ni mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba.
Nani huyo?
Murtaza Mangungu. Basi mimi nikaenda kwenye mkutano, nikasema nijue yanayotokea. Nilivyoenda kwenye mkutano nikakuta hao baadhi ya machawa hao na mzee wangu Malinyi na mwenyekiti alishakuja pale. Nikakaa. Unajua hicho waandishi na wanasimba nachoongea, Mungu wangu ni shahidi wangu, sipindishi hata neno moja.
Sema baba.
Mungu ni shahidi.
Sema baba, sema. Sema baba.
Baada ya mimi kukaa, mwenyekiti akaanza kuwaongelea wachezaji wetu kwamba wachezaji wetu wengine wanafanya maovu, wengine wana wanawake wanatembea nao, wengine wanalewa. Mimi nikawa kimya tu nawasikiliza. Unajua waandishi walivyooneka kwenye grupu wakaona kwamba huyu muhindi tutamteka au huyu muhindi tutambadilisha, atakuwa upande wetu. Lakini la hasha, siwezi kufanya hivyo. Leo mimi siwezi kusaliti watu ambao wengine wanaumia, wanapoteza maisha zao kwa ajili ya Simba. Mwenyekiti, wengine wanapoteza maisha, wanakufa. Tunaona watu wanazirai uwanjani, timu yetu inapofungwa tunaona kwa macho yetu. Leo upumbavu huo siwezi kukubali mimi. Baada ya mwenyekiti kumaliza kuwasema sana wachezaji, nikanyosha mkono nikasema, mwenyekiti, mimi nataka kuongea. Kwa kuongea nataka nikuanze na kukuuliza maswali. Nikaambia mwenyekiti, wewe uko katika wadhifa wa kuwa kama mwenyekiti wa klabu, una muda gani? Kama sio miaka 4 unamalizia? Je, katika hiyo miaka 4 Simba inaporomoka, Simba haijachukua ubingwa, ulituita? Kwa nini ulikaa kimya? Je, kwa maslahi yako binafsi? Namwambia live, naongea naye na hao machao wake wapo. Akaniambia kwamba kama mimi sijakuita si ungenitafuta? Nikamwambia, nikamjibu, nikamwambia mwenyekiti, wewe kila wakati unaniona kwenye mtandao na kukataa meseji zangu unazipata, ilikuwa wewe kunitafuta mimi. Lakini cha kushangaza sana kwamba leo mwenyekiti wa klabu baadaye kuitisha mkutano wa dharura awaite wanachama wa Simba ajadili hilo swala. Kwa nini unawaita mainfluencer, wanajiita influencer ambao ni watu wachache 10, 11 katika wanachama labda tunao 3,000, 4,000, 5,000. Mwenyekiti, tuna wanachama wangapi?
15, 16.
Sasa kwa nini unawateua watu 10? Hao ni wahuni. Wewe hao watu umewaitia kwa sababu unajua utawamudu. Kwa bahati mbaya uliniita na mimi, yani ulibugi. Yani ulipotea mwenyekiti.
Nikamuuliza kwamba nikuulize swala lingine kwamba kwa nini siri za Simba zinavuja? Leo jezi zilivuja za Simba, wachezaji ambao labda tunawataka sisi wanaenda upande wa pili. Hii inatokana na sababu gani? Kanijibu kuhusu jezi tu, na nachosema na mnukuu mwenyekiti ambacho amenijibu. Ananiambia hizo jezi za Jayrutty sisi viongozi hatuhusiki, anayehusika ni Jayrutty. Kwa hiyo kama jezi kuvuja, moja kwa moja mhusika ni Jayrutty. Sasa nikajiuliza kwamba kama kweli Jayrutty anashindwa kudhibiti jezi zinavuja za klabu ya Simba, anaweza kuwa yani mwekezaji katika Simba? Anastahili kuwa? Kitu kidogo kimemshinda. Baada ya nataka kuendelea kumuuliza maswali, hao machawa wakaniblock, wakanambia Muhindi bana, usiendelee wewe, acha, kama kuuliza zaidi utauliza mkutano mwingine. Nikasema hapana, mimi nataka ni acha tu, tutaijadili kwenye mkutano mwingine. Mzee Malinyi ulikuwepo.
Yeah. Baada ya kumwita Mo.
Wakasema basi nitamuita Mo upande wa pili, tutaitisha mkutano tena. Tutaitisha mkutano tena. Mpaka leo huo mkutano haijatishwa wala Mo hajajitokeza. Baada ya hapo, baada ya huo mkutano, waandishi nisikilizeni. Baada ya huo mkutano kuna machawa wananiambia, Muhindi, kwa nini ulikasirika? Kwa nini ulikuwa na mfoka kwa mwenyekiti? Nikaambia sikilizeni, nie kama mliamua kuniita, msinipangie kwamba nimeongea hivi au hivi. Mimi ambacho nilitaka kumuuliza, nilichotaka nataka kuongea, nimeongea naye. Kama mlitaka ninyamaze kimya, msingeniita. Wakajua huyu Muhindi asomeki, huyu Muhindi ashakuwa mwiba. Baada inaona naleftishwa grupu tena. Mara pili hiyo sasa. Nikampigia simu huyu mchongo, huyu mtapeli huyo, mnafiki mkubwa. Kwa nikimpigia simu hapokei simu zangu. Nikawapigia simu ambao watu walikuwa kwenye grupu hiyo ya mainfluencer. Nikamwambia jamani, hebu muulizeni huyu ana madaraka gani bila yani kuniondoa kwenye grupu bila kuwasiliana na nyie kwamba je, Muhindi kafanya nini? Muhindi amekosea nini? Wakaniambia bana, tutakupa mrejesho, tutaongea naye. Mpaka leo kimya, wote machawa na wote wana maslahi yao binafsi. Baada ya hapo, Watanzania nisikilizeni hiyo sasa.
Wanachama na tumechanganya, tuna wanachama wakongwe na wanachama vijana wa sasa. Ila nia yetu ya kuja kuzungumza presi hii hapa, kuna maneno tumeyasikia, ila maneno haya yametuumiza, ndio maana tukapigiana simu na kwa mapenzi na mahaba ya klabu yetu tukasema tukutane na sisi tuseme. Ila kilichotukusanyisha hapa kusema kwanza ni hiki, na ili ni tumzungumzie huyu mtu lazima tushushie. Wazee wananiambia tuseme Simba ni
Mo na Mo ni Simba.
Simba ni
Mo na Mo ni Simba.
Simba ni
Mo na Mo ni Simba.
Bila yeye si tusingepata raha hizi, ndio maana tunakunywa.
Asante.
Kwanza nitoe shukrani zangu kwa mwekezaji Mohamed Dewji. Mpaka leo katufanya tumekutana familia tukiwa tuna furaha hata kama kuna mechi tunapoteza. Na furaha hii kwa sababu heshima yetu haijafutika bado. Leo tumetoka kwenye nafasi ya chini, tumetoka nafasi ya juu, tumekuja kwenye nafasi ya chini ya tumetoka nafasi ya juu ya chini, leo tumekuja nafasi ya juu. Tumetoka nafasi ya 87 tuko nafasi ya 5. Haya yote kwa sababu ya Mohamed Dewji. Lakini kitu ambacho kilichotusikitisha leo, kuna baadhi ya vijana wa mtaani ambao wanajiita ma influencers sijui, wameitisha presi na wamesema wanampa tajiri masaa 72 aiache Simba Sports Club. Hili swala limetusikitisha sana, na masikitiko haya tukasema ngoja niwapigie wazee wangu akina Mzee Malinyi na watu wengine tuje kushiriki tukemee hili swala lililofanywa na hawa vijana wa mtaani wahuni, kwa sababu juzi tumemsikia mwenyekiti anasema wanaiongelea Simba wengi ni wahuni, na leo kweli imedhihirisha wahuni leo wameonekana, wameenda kuzungumza vitu vya ovyo ambavyo havikutegemewa na mtu yoyote wa Simba Sports Club kama anaweza kaviongea hivyo vitu. Lakini lingine wamefanya press kwa kutumia bani yenye udhamini wa klabu ya Simba, wakati kikao chao na press yao haiko kwenye tawi, haiko rasmi, haijulikani na kiongozi yoyote wa Simba, na wameweka bani yenye udhamini ambayo udhamini huo ndio inaifanya Simba iweze kusonga mbele, na udhamini huo mpaka huyo mwekezaji waliosema wanampa masaa 72 na yeye ameshiriki. Wametengeneza bani, wameliweka nyuma. Haya mambo ya bani mimi sipendi niyaongelee sana. Nadhani Simba ina management yake, ina CEO wa klabu ya Simba, dada yetu Zubeda Sakuru, nadhani hiyo ndo kazi yake. Tunaomba kama tawi la Mpira Pesa na matawi mengine yaliyoshiriki, kuna watu wametoka Temeke kwenye matawi, kuna watu wametoka Kinondoni, kuna watu wametoka Ilala, kuna watu wametoka sehemu tofauti, wamekuja kushiriki kukemea kitendo cha kuweka bani yenye wadhamini wa klabu ya Simba na kikiwa kikao cha kiuni wakiwa hawana kibali. Ili tunamwachia CEO wa klabu ya Simba Bibi Zubeda Sakuru.
Na taarifa imetoa na tawi.
Na baada ya hilo tukio, nadhani sisi tulikuwa tunaona tu katika mitandao, tukashangazwa na ile swala ambalo watu wamelifanya. Lakini kilichotusikitisha zaidi, wanazungumza zaidi kutaka Mohamed Dewji aondoke, tena wanampa masaa 72. Na hao wanaosema Mohamed Dewji aondoke wameenda kufanya place hii kwenye sehemu ya baa, sijui ya ukumbi, hata haieleweki. Hawa wahuni wakemewe, hawa wahuni ni wabaya, hawa wahuni wanatumika, hawa wahuni wanafanya vitu vya ovyo kwa sababu ya kuathiri mpira wetu. Leo mpira wa Tanzania ndo unabeba bendera katika michezo. Unapoizungumzia Simba Sports Club, ni klabu ambayo inabeba bendera ya nchi kuhakikisha inawakilisha nchi ya Tanzania kwenda kufanya vizuri. Lakini huko huko tunapofanya vizuri, mtu aliyofanya mpaka leo tumekuwa bora ni Mohamed Dewji chini ya kinywaji chake Mo Extra, na ndio maana mpaka leo tunamuimba Mohamed Dewji. Mohamed Dewji ndo kafanya mabadiliko makubwa katika klabu yetu. Lakini cha kushangaza, watu wamechukua bani la klabu, wanaongea vitu vya kihuni, wanakashifu klabu yetu, wanawakashifu, kila mtu anamkashifu. Leo baada ya tukio lile, nimekaa na ndugu zangu tunaangalia kwenye mitandao wanavyozungumza, tukasema viongozi wa Simba kama kweli CEO yuko serious na klabu yetu kuhusu hili bani waliloweka la wadhamini na kuwachafua wadhamini, tutapata taarifa. Hatujachukua hata dakika 15 taarifa imetoka. Nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi na management ya klabu ya Simba. Nichukue nafasi hii kumpongeza Bi Zubeda Sakuru, CEO wa klabu ya Simba, anafanya kazi iliyotukuka na kazi iliyonyooka. Tumeona bango lako Bibi Zubeda, umeandika bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club imesikitishwa na vitendo vya baadhi ya watu kuitisha mkutano na kutoa maneno ya kashfa na kauli zisizo stahiki Kwa mwekezaji wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji Mo. Kwanza hapa nasikitika na machungu mno. Unapomtaja Mohamed afu kampa kashfa, hiyo kashfa kwa kusema kweli kama watu wa matawi na kama wanachama klabu ya Simba inatuumiza sana. Ndugu Mohamed Dewji, kwa vitendo hivyo visivyo vya kiungwana havikubaliki. Uongozi wa klabu unatoa pole kwa ndugu Mohamed Dewji. Niwapongeze uongozi wa klabu ya Simba kwa kumpa pole mwekezaji wa klabu ya Simba, kwa kumpa pole mlipa kodi wa nchi ya Tanzania ambaye analipa kodi kila sehemu, kwa kumpa pole mwekezaji ambaye kampuni zake zimeajiri Watanzania wengi kuliko kampuni yoyote kwenye nchi ya Tanzania, kwa kuongelewa maneno ya kashfa na kejeli na baadhi ya wahuni wachache. Lakini baada ya kumaliza hapo, aidha uongozi wa klabu ya Simba umeuandikia jeshi la polisi kuchukua hatua za kisheria kwa wote waliohusika katika mkutano ama kula njama za kuhakikisha katika vyombo vya dola na makosa ya kijinai. Baadhi inasikitishwa, bodi inasikitishwa kuwa haitobariki wala kuvumilia mtu yoyote atakayeharibu taswira ya klabu ya Simba kwa namna yoyote. Imetolewa na Cletus Magori, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, klabu ya Simba, namba hizo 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 hizo. Nimpongeze mzee Magori, lakini na uhakika taarifa hii na CEO wa klabu ya Simba anaifahamu, lakini aliyetoa taarifa hii ni mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba mzee Magori, na yeye ndo anamwakilisha Mohamed Dewji Mo. Nimpongeze mzee Magori na nimwambie mzee Magori, hakuna mwanachama yoyote, hakuna tawi lolote ambao ndo mizizi ya klabu ya Simba itakayempinga Mohamed Dewji Mo kwa vitu alivyotufanyia klabu yetu. Tunampongeza Mohamed, yeye ndo kafanya mpira wetu umekuwa na thamani, yeye ndo kafanya klabu yetu imekuwa na thamani, yeye ndo kapandisha renki ligi ya Tanzania. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimpongeze mwekezaji na nimwambie mwekezaji Mohamed Dewji, wahuni wachache wasimrudishe nyuma kuipambania klabu yetu. Tuko pamoja na yeye na tutaijenga Simba miongoni mwa kwake yeye na wale wanaitakia mema klabu yetu ya Simba. Tuseme Mo ni Simba,
Simba ni Mo.
Mo ni Simba, Tunaungana na Mohamed Dewji na tunapinga wale majasusi ambao wameitisha mkutano wa haramu leo wakamzungumzia mwekezaji wetu na kusema wanampa masaa 72.
Simba ni Mo.
Sijaelewa masaa 72 yao wanampa wao ikiwa kama nani? Sijaelewa masaa 72 haya wao wanampa wao wakiwa kama kwenye kundi gani, wametoka kwenye matawi gani, au wao wana kadi zao za staili gani? Hawa watu wana Simba, naomba tuwakemee, na hawa watu wako kwa sababu ya maslahi yao, na ndio maana leo wanataka kumuondoa mwekezaji. Wamepewa kazi maalum na timu ambazo ziko chini yetu, wanataka kukaa juu yetu ili waizofishe Simba. Kuna fungu wametengewa ili hizo timu dhaifu ziende juu yetu, sisi tuzidi kuathirika. Migogoro inayotokea, wao ndo wako kama bata, wanakunya kila sehemu. Leo anamsifia Shabani, kesho Shabani hafai. Leo anamsifia Malinyi, kesho Malinyi hafai. Kesho anamsifia huyu, kesho hafai. Hawa watu wana Simba, kila tutakapowaona, kila tutakapowasikia, kila tutakapoona posti zao kwenye mitandao, hawa watu ndo maadui namba moja kwenye klabu ya Simba. Hawa watu ndio sumu namba moja kwenye klabu ya Simba. Hawa ndo watu ambao wanataka kushusha logo ya klabu ya Simba na kupandisha logo ya klabu nyingine. Hawa watu wanatumika. Naomba tuwe na tahadhari nao, ila tumtoe hofu, ila tumuondoe hofu, ila tumwambie Mohamed Dewji asihofu na wala asiwe na pressure. Simba ni Mo na Mo ni Simba. Simba ni Mo,
Mo ni Simba.
Namba 2939. Niko mbele yenu hapa katika tawi la Mpira Pesa. Tumekuja kupinga vikali na kulaani presi iliyofanywa na wahuni wachache huko Sinza.
Hasa pale walipomgusa tajiri yetu Mohamed Mo. Mo, Simba bila Mo haiwezi kwenda, tusidanganyane. Hao wanaowatuma pengine kumchafua Mo, yani wasahau kabisa kwamba Mo kuondoka Simba. Hatutakubali. Wana Simba wengi hatutakubali Mo aondoke, na hatuhitaji Mo kuguswa. Furaha yote tunayoipata hapa sasa hivi, mpira huu kukua, ukichukulia kwenye timu ya taifa sasa hivi kupanda juu kwa sababu ya Mo. Uwekezaji wake ndio umeifanya Tanzania kuwa juu sasa hivi. Sasa leo unakujaje mtu unasema pengine umetumwa, wamepewa vipesa pesa kuna watu ili wamchafue Mo, wahuni fulani. Kitu hicho tunasema hatujakubaliana nacho. Mimi niseme kwanza na ushukuru uongozi wa bodi kwa kutoa taarifa haraka kwa umma, kukemea na kutaka kuchukua hatua za haraka kwa watu ili waweze kushtakiwa. Kwa hiyo ninaomba kabisa uongozi usiishie hapo. Wale wote tunataka kujua mpaka ikifika saa 12 wote wao wameshatiwa mikononi, klabu iwashtaki. Mpaka saa 12 tunataka wale wote washtiwe mikononi, kwa sababu huyu Dr. Mo Mohamed Hamisi amekuwa analeta uhuni sana kwa sababu ya njaa zake. Akiwa na njaa anatafuta hivi, akiwa hivi anatafuta hivi. Sasa hatutakubaliana naye, kwa sababu kwanza hata kadi yake haieleweki. Kadi yake inasoma yeye wa tawi la influencers, uwanja wa Taifa kuna tawi la influencers. Atatueleza tai kadi kapewa na nani mpaka anakuja kuleta hizi fujo fujo. Safari hii hatutamwacha. Safari hii tunaomba kabisa hatutamwacha. Hata kama viongozi watakuwa pengine wanasema sisi wanachama tutadili naye. Hasa alipomgusa Mo imetuuma sana. Kwa hiyo nasema wanachama wote Tanzania, wanachama wote duniani, huko nje ya nchi, Dubai, wapi mnaotusikia, mashabiki wote duniani, mashabiki wote Tanzania, myapuuze ya maneno ya wahuni wachache. Tuisubiri klabu iwachukulie hatua kali za kisheria. Niseme tu nimemaliza. Asante sana.